Mtoto una bahati wewe, una bahati. Mtoto mzuri, mtoto mzuri. Unatoka wapi na unaenda wapi?
Natokea shuleni naenda kanisani kwenye mafundisho.
Leo una bahati, umekutana na mjomba, nataka kupe zawadi, eh? Mtoto mzuri. Sandakarawe. Haya mtoto, nimekuja na zawadi hapa. Sandakarawe. Sandakarawe. Mtoto mzuri, una bahati, chukua hapa. Mtoto mzuri, mtoto mzuri, chukua.
Mama amenikataza kuchukua zawadi za mtu nisiyomjua.
Napambania kusoma ili siku moja nije kuwaokoa mabinti wanaoingia katika ndoa za utotoni. Maana hawajui maana halisi ya ndoa, wanabaki tu kunyanyasika. Au mjomba unatamani mimi ninyanyasike kama wanavyonyanyasika mabinti wengine?
Binti yangu, mimi mwenyewe sikupenda uolewe kwa sasa, lakini kwa changamoto ambazo nimeshindwa kuzitatua. Lakini kuolewa kwako ni msaada wangu kwa sasa. Kumbuka, nimekulea tangia mamako afariki ukiwa mdogo sana, na nimetumia gharama kubwa sana kuanzia kukulea hadi masomo yako. Na kwa sasa naomba usinipinge katika swala hili. Lazima uolewe. Si umesharudi shuleni eh? Nenda kabadilishe nguo zako kapike.
Dogo Janja, mambo vipi Dogo Janja? Mambo vipi?
Fresh. Unataka nini wewe mbwa?
Hamna bwana. Dogo Janja hamna. Hamna bwana.
Hivyo chizi vipi? Toa maneno haraka mimi sisepe hapa.
Wewe mtoto una hatari wewe. Una hatari wewe. Una hatari. Una hatari wewe. Ah, nimekuletea zawadi.
Kwa mbona unazingua zawadi za kitoto unamletea nani?
Haya chukua. Mtoto janja. Chukua zawadi. Dogo Janja umeipenda nini? Umeipenda? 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 Wewe.
Punguza makeke, jikaze kama mtoto wa kiume.
Vipi Amadi, mbona uko na mabegi?
Hipi? Naona safari imewadia, muda umefika. Hapa nataka nielekee mjini. Kwa kama ulivyoniona hivi, hapa ndo naondoka.
Kwa nini umekuja kuniaga huko wakati nyumbani ingekuwa urahisi sana?
Ningemwaga kaka, asingeniruhusu kuondoka. Na hata hivyo nilivyokuaga wewe, naomba kaka akiuliza ufanye kama hujui.
Ni sababu zipi ambazo zinakufanya uondoke mapema hivyo? Naona kama unatoroka hapa kijijini.
Hepi, mimi naona unijali wala unipendi. Na sababu gani ya kuishi hapa kijijini? Bora niende huko mjini nikatafute mwanamke nikaanze naye maisha.
Huyo ndo atakaye nijali na kunipenda.
Amadi, ungenipa muda ningefikiria. Kama ungenipa muda mwingi wa kufikiria, ningeachana na kaka yako alafu ningeishi na wewe.
Sawa Happy, na kuachia nafasi, ila naenda muda wowote au saa yoyote naweza nikarudi tena hapa, ila kumbuka usije ukamwambia kaka. Kwa heri.
Japo unaondoka, lakini tambua bado nakupenda.
Ah, kumbe unampenda Amadi.
Mika, acha umbea, wewe ni mtoto wa kiume.
Ah, Epi, hilo sio swala ndogo. Inabidi mimi na wewe tupate muda wa kuongea.
Tuongee kuhusu nini? Achana na mimi.
Nyama, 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 nyama ya mtoto, nyama ya ulimi, nyama, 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 nyama ya mtoto, nyama ya ulimi, nyama, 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 nyama ya ulimi, nyama ya mtoto, nyama ya muhuni, nyama, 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 nyama ya mtoto, nyama ya muhuni. Nyama, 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 nyama ya mtoto, nyama ya muhuni, nyama, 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 nyama ya mtoto, nyama ya muhuni, nyama, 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 nyama ya mtoto, nyama ya muhuni, nyama, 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 nyama ya mtoto, nyama ya muhuni, nyama, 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 nyama ya mtoto, nyama ya muhuni.
Mkuu, inahitaji muda hadi kuanza kuongea, ila taratibu tu sauti itaanza kutoka. Usiwe na haraka.
Amadi. Amadi.
Nawe Angelina, una shida gani hapa kwa Amadi?
Afadhali umekuja. Nilikuwa na shida na shemeji yako Amadi. Je, nimemkuta?
Amadi hapa hayupo na hata kuwepo kati ya siku hizi mbili.
Kaenda wapi? Maana nilikuwa na shida naye muhimu sana.
Sio lazima mimi nikuambie yuko wapi. Kwanza wewe unauliza ni kama nani?
Sio lazima ujue, ila kwa vile nina shida naye nitakwambia ukweli. Mimi ni mpenzi wake. Nilikuwa na shida na Amadi kwa sababu nataka kuongea naye. Nina shida naye muhimu sana.
Kama angekuwa ni mpenzi wako, angekuaga na ungetambua aliko. Sasa niambie una shida gani ili nikusaidie, maana yeye hayupo.
Wewe ni mwanamke mwenzangu.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji unisaidie. Mimi Amadi nina mimba yake. Kilichonifanya nimfuate hapa, shida yangu kubwa na nikajitambulisha nyumbani, nisije nikaolewa na mimba yake.
Yaani wewe unalinga hapa kijijini kwa wewe ni msomi na leo umenasa, siamini. Kumbe wewe ndio uliyesababisha Amadi akaondoka tena bila ya kuaga.
Kweli wanaume wengine wapumbavu sana. Kweli Amadi ameamua kuhama hiki kijiji kwa sababu ya kutoroka mimba.
Hatujui kaenda wapi na hakuna aliyemuaga.
Ndio shida ya wanaume wa sasa. Anakuchombeza chombeza, akiona tu mimba, huyo anatoroka. Yaani mimi hili swala nitahakikisha mpaka wanakijiji wote hapa kijijini wajue hii mimba ni ya Amadi.
Oh, kaniacha na mawazo. Oh, nikabaki na viulizo.
Yaani hapa Angelina umejichanganya mdogo wangu.
Nikabaki na viulizo.
Imekuwaje? Mbona unarudi na mikono kichwani? Hebu nieleze, hivi umepatwa na lipi kwani?
Bwana mdogo, mapenzi hayafai, usijaribu kupenda takirobo. Nishalia nusuru nizilai, alinipa mapenzi kwa mkopo.
Nieleze sasa, ninaona kama unanizunguka. Kwani nini brother?
Angelina, naomba kesho usiende shule. Maana mume wako mtarajiwa kesho muda wote anaweza akaingia hapa. Na kama itawezekana, na kuomba kesho nikukabidhi kwake, mkaanze maisha. Naamini umenielewa.
Lakini mjomba.
Lakini mjomba nini? Nahitaji jibu hili moja la ndio. Sihitaji jibu lingine kutoka kwako.
Mjomba, mimi ni mjamzito.